Paulo akiandikia Timotheo in 2 Timothy 4:7 amewambia namna gani? I have fought a good fight of faith. I have finished my race. I have finished. I pray for you today that you shall finish in the name of Jesus Christ. This is my prayer that you shall finish. Maana Mungu akiita Paulo alimwambia Paul, I have called you. I will show you how much you will suffer for me in the hands of the Jews and in the hands of the Gentiles. Paulo alipitia yote. Jela akaingia akatoka, kufa akakufa akifufuka, maana hangekufa kabisa kabla ya kumaliza. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hautakufa kabla ya kumaliza kile Mungu alikusudia umalize katika dunia hii. I come against the spirit of untimely death in the name of Jesus Christ. Lazima tuseme no, we are not dying young. Lazima vijana waseme no, I'm not dying young. I shall finish my course. I shall finish what my mother and my father brought me forth to do here on earth. In the mighty name of Jesus Christ. Na tuseme no, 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 no. I'm not going anywhere. Lazima nikamilishe kazi yangu. Lazima nikamilishe wito wangu. Na haya ndio mambo wapendwa nataka tuangalie. Na ndio tumekuwa tukiangalia ya kwamba unaweza kuanza, Mungu anaweza kukuanzishia safari, lakini kuna mashetani ukungoja katikati ya safari. And these are spirits we are dealing with in the mighty name of Jesus Christ. Tuliangalia habari ya resistance, tukaangalia habari ya maroho itakayo kukuvuta nyuma, tukaangalia habari ya spirit ambayo shetani hutumia, the spirit of delay. Na leo mpendo, nataka tuangalie roho ingine ambayo ni chafu sana ambayo shetani hutumia. Why are we looking at these things? Ni ili kwamba mpendo ukaange ukiwa macho. When you see a sign, kuna magonjwa ambayo madaktari hutuambia ukiigundua mapema haiwezi kukuua. Oh yes, wanatuambia go for check up ili kwamba in case hii kaugonjwa kanataka kuingia tukajue mapema tukamalize mapema, lakini tukiachilia ugonjwa ukomae katika mwili inakuwa ni ngumu sana kuutibu. So why am I telling you these things? Is so that you can keep on looking at the signs. Uone ishara, ukae ukiwa macho. Be sober, be vigilant. The Bible says be vigilant because your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Anazurura akitafuta, so that if you see a sign, ukiona ishara mahali, ukiona ishara ya delay, unaanza kupigana nayo. Ukiona ishara ya shetani kukurudisha Misri, unaanza kupigana nayo. Ukiona ishara ya kuvurutwa nyuma, ya resistance ya mahali ambapo unaona, mahali ambapo unaenda, unaanza kupigana nayo. I'm teaching you these things, brothers and sisters, so that you can be vigilant, ili mambo usiyaone yakiwa yashaingia. Kuna kaandili zamani tulikuwa tunaambiwa habari ya jamaa moja ambaye alikuwa na ngamia, na akiwa kule jangwani akakuta mtu ako na kahema. Ngamia ikasema wacha mimi niingize tu kichwa yangu hapa nisinyeshewe. Lakini yule jamaa alikuja kugundua ya kwamba kahema kamebebwa, maana ngamia imeingia yote. Mimi naomba kwa jina la Yesu nikufunze haya mambo. Ukiona kichwa ya shetani gonga kabla haijaingia na mwili. Ukiona mkono kwanza kata kabla haijaingia, kabla mwili wote haujaingia. Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai, ili kwamba chochote ambacho baba yangu hajapanda utaona kikianza kumea na utaking'oa na mizizi yake katika jina la Yesu. Ya kwamba chochote ambacho hakitokani na Mungu, I pray that you shall discover it. You shall know this is not from God. Kulingana na maombi niliyoomba na yale mambo ninayaona, hii mambo haipelekani, na unaanza kupigana nayo life immediately kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa, usingojee mambo yawe mazito kwa maisha yako ndio uanze kuomba.
Sometimes we wait for too long. Sometimes we wait for problems to grow too much. Yani mtu ambaye umeishi naye ameanza tu kubadilika. Unasema hii ni tabia tu ya wanaume. Ha, hii ni tabia tu. Ha, hii ni tabia. Let me tell you, John 10:10, the Bible says, Shetani ako na mission. He never came. Atoki, the Bible says, he does not come except. Yani ukimwona kuna kitu amekuja kufanya. That is why the Bible says the enemy comes not but he will never come unless he has a mission to accomplish. So ukimuona ametokea hivi, hata ukiona tu kucha yake, wacha kidole, yani uone tu kaukucha ya shetani kameanza kutokea, jua ya kwamba he is on a mission. Na Yesu alituambia mission yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza. So my brother, my sister, where you are, ukiona kaishara usiseme ya kwamba hii ni kitu kidogo sana. Jua ya kwamba amekuja kuiba, kuua na kuangamiza. Tengeneza yeye kabla hajatokea. Tengeneza yeye kabla hajakomaa. Usingoje shetani akomae kwa nyumba yako. Deal na yeye akiwa bado ni kindore tu umeona, in the mighty name of the Lord. So I'm teaching you these ways so that you can know how to be vigilant. Ukiona mambo imeanza kubadilika, unaanza kuona hapana, yani akaunti ilikuwa na pesa imeanza kupungua kupungua kupungua. Ulikuwa akaunti yako you could save some money, yani leo imeisha. My brother, my sister, usingoje uingie kwa madeni. Jua ya kwamba kuna roho imetembea ya kukurudisha Misri. Fight it in the name of Jesus. Oh yes. Dada, usiwe kwa biashara uone customers wameanza kupotea, ati wameenda watatu, unasema hii ni kawaida. Watano wanakuambia mimi hata nilihama, unasema hii ni kawaida. Hapana. Usingoje waende wote, utarudisha milango my brother. Fight it on that point that you shall not lose one customer and be quiet. Begin the fight at that time. Jua ya kwamba he has never come except to kill, to steal and to destroy. But Jesus has come that we might have life and have it in abundance. Nataka nikuonyeshe kwa roho ingine mbaya ambayo shetani hutumia kukuzuia kwenye njia, ingawaje ulianza kazi, ingawaje umeanza safari. I want to show you another spirit that the devil can use to stop you on the way. Inaitwa roho ya kubadilishiwa. Kuna pepo ya kubadilishaniwa mambo yako. Yani it was yours but it is a change. Yani unatazama hivi unaona hii nafasi ilikuwa yangu, but all of a sudden unasikia mwingine ameingia hapo. Let me read the Bible for you, then I will show you this. What is my business here? My business as a servant of God is to tell you. Nilipokuwa ninafunza kitabu cha Waefeso tulifika chapter number 4 verse 11 and 12, na nilikuambia ya kwamba my business is to tell you, it is to review the word of God to you, it is to show you the danger zone, ili ukaanze vita mapema mpendwa. Uanze vita mapema. Ujue ya kwamba shetani hata kaa hapo akikunywa chai na Blue Band na mkate uliopakwa Blue Band ati ufanikiwe, ati shetani amekunja miguu hapo anangojea wewe upenye tu, ati upenye tu. Hapana, he will try to stop you on the way. Hata kama anajua wewe ni nani, kama alijua ya kwamba Yusufu ni Mungu amempatia ndoto na bado anaweka Yusufu jela, who do you think we are? The devil will fight us and we must make up our minds, we shall be vigilant. Tutakuwa tunaangalia. Maandiko inasema in Genesis chapter number 48 and verse number 11. Israel sent to Joseph. This is Jacob, the father of Joseph. He said to Joseph, I never expected to see your face again. And now God has allowed me to see your children too. Then Joseph removed from Israel's knees and then bowed down his face to the ground. And then Joseph took both of them. These are his two sons. He took both of them, Ephraim on his right towards Israel left, and Manasseh on his left towards Israel right, and then brought them close to him. But Israel reached out his right hand and put it on Ephraim, the second born.
And though he was the younger, and crossing his arms, he put his left hand on Manasseh's head, even though Manasseh was the firstborn. And he began to bless them. Look at verse number 17. When Joseph saw his father placing his right hand on Ephraim's head, he was displeased. So he took hold of his father's hand to move it from Ephraim's hand to Manasseh's head. Joseph said to him, "No, my father, this one is the firstborn. Put your right hand on his head." But his father refused. His father refused. His father refused. And he said, "I know my son. I know. He too will become a people, and he too will become great. Nevertheless," yani kisababu tu kinapeanwa. Nevertheless, his younger brother will be greater than he, and his descendants will become a group of nations. Mpendo, nataka tuangalie maandiko, the rights. This man, Joseph, ako na vijana wawili. The first one is Manasseh. The second born is Ephraim. According to the Jewish traditions, the firstborn alistahili kuinherit double portion of all the other sons. Yani hata kama mmezaliwa watoto saba na baba ndiye anagawa mali kwa watoto wake, the rights of the firstborn were that the firstborn will inherit one, the name of the family, and the number two, he will inherit double of what all the others wanaenda kupewa na baba. It was a privilege to be born the firstborn. It was a privilege kuzaliwa mtoto wa kwanza. Because the firstborn in Genesis chapter 49, tunapoona mahali ambapo anabariki watoto wengine, anasema, "Reuben, you are my firstborn, the excellence of my strength." The firstborn was a sign that the father, he was the proof ya kwamba the father and the mother are not infertile. So he was taken as a great person ambaye aliprove kwa dunia ya kwamba huyu mama sio tasa na huyu mzee sio tasa. So he had the privileges of the firstborn. And the Bible says that Joseph has two sons. The firstborn is Manasseh. The secondborn is Ephraim. Baba yake amezeeka. Israel, Jacob amezeeka. Na kabla ajafa akaambia Joseph, "Niletee watoto wako wawili ili kwamba niweze kuwabariki." My God, my Father. Jamaa akakuja na watoto wawili, amewashika. Oh my God, this firstborn amemshika na mkono wake wa kushoto ili apatie baba yake kwa mkono wa kulia. The second born amemshika na mkono wake wa kulia ili mahali baba ameketi amwekelee mkono wa kushoto, kwa sababu he is the second born. But the Bible said, wakati Joseph alikuja na hawa watoto kwa baba yake Jacob, maandiko inasema Jacob alipitanisha mikono ili kwamba mkono wa kulia uende kwa the second born na mtoto na mkono wa kushoto uende kwa first born. My God, kwa maisha ya Manase yote, Manase aliishi akijua I am the firstborn here. Manase aliishi akijua mimi ndio nitaitwa na jina la baba yangu. Manase aliishi akijua miaka yote ya kwamba hau inheritor. Na kumbuka, Joseph is not a small man. Joseph is a prime minister by then in Egypt. He is not a small man. He is a wealthy man in Egypt. Kwa hivyo Manase aliishi akijua ya kwamba I am the firstborn. I Am to take the largest share of my father's inheritance. Miaka ya Manase yote ameishi pale akisema, you know, I'm the firstborn here. I will inherit the double portion of my father's wealth. Miaka yote akiongea kule anasema mimi ndio mzaliwa wa kwanza. Amekuwa convinced ndani yake ya kwamba being the firstborn maisha yake yamenyooka. But look at the scripture we are reading here. Wakati wa kutamkiwa baraka, oh my God, baba ya Yusufu anakuja anapitanisha mikono ya kwamba yule ambaye alikuwa pokee baraka anashushwa, na yule ambaye ni second born anapandishwa. Yule ambaye alikuwa mwawe mrithi as the first born anashushwa, the second born anainuliwa. Niko kwa hii mitambo nikuambie mpendwa, may your position not be taken away. I pray for somebody today that may your position not be taken away. This is a prayer I want you to pray, my brother, my sister. May my position never be taken away in the mighty name of Jesus Christ. Yaani Manase, siwezi kaa miaka yote nikifikiria ya kwamba mimi ndio firstborn na najua kwa hakika mimi ndio nilizaliwa firstborn, lakini Ephraim will come and take my place. I refuse this in the name of Jesus Christ. Wapendwa, nataka niwaambie hii ni jambo linaweza kuvunja mtu moyo kabisa kabisa. Let me show you on a second example. Jacob ndio aende kuoa. Maandiko inasema alitumikia Laban. Alitumikia Laban. Laban akamwambia Yakobo, Jacob, you will not serve me in vain. Hata kama wewe ni relative, hautanitumikia bure. Taja mshahara wako. Maandiko inasema Jacob akasema ni sawa, I will serve you for 7 years, na wewe utanipatia msichana anaitwa Rachel as my wife. Oh my God. Laban akamwambia ni sawa. Laban akamwambia ni sawa. I am convinced beyond doubt ya kwamba in the process of time Jacob alimwambia Rachel, you know, after 7 years I'm going to marry you. Rachel, you know I'm working these 7 years because of you. Naamini kandanda kanaitwa Rachel kalifurahi, kakaanza kuambia watu, you know, miaka ikiisha mitatu kanasema imebaki 4, mimi ndio naolewa na huyu tajiri, mimi ndio naolewa na huyu mtu akina Ibrahimu. After 4 years you come to my wedding. My God, ikabaki miaka miwili, Karachel kanazunguka kanasema after 2 years from today, you are coming for my wedding. Ikabaki mwaka mmoja, Rachel kanasema ayayayaya, you will see me on that day. Naamini Rachel kalianza kuita watu, kwa harusi, anaambia unajua, hey, miezi imebaki 5, imebaki miezi 3. Rachel kanangojea kupeanwa kwa jamaa huyu anaitwa Yakobo. My father, my God, maandiko inatuambia on the night ya kuolewa, ya kupeanwa kwa Yakobo, Rachel kaliachwa kwa nyumba, Rahel akachukuliwa, Lea akachukuliwa, akapelekewa Yakobo. Rachel kameachwa pale, pamoja na kuambia watu vile kanaolewa, pamoja na kusema vile mimi naolewa. Rachel kaliachwa pale kamelala. Lea akachukuliwa akapeanwa kwa Yakobo. I pray for you in the name of Jesus. May nobody take your place. Let this be your prayer today. May nobody take your place. I say may nobody take your place in the mighty name of Jesus Christ. Rachel akiamuka asubuhi akajikuta bando yuko pale, akaanza kushindwa la, kwani my sister Lea Alienda wapi? Pengine kameamka asubuhi, kanashindwa, kwani Lea, kwani sister ameenda wapi? Kwani sister ameenda wapi? Kumbe Lea alienda kuchukua nafasi ya Rachel. I pray for you today, may your position not be taken away. Hey, my Father, my God, yani kama kuna promotion ilikuwa yako mwaka huu, I pray that it shall not be taken away in the mighty name of the Lord. Kama the next wedding in your church is supposed to be your wedding, I pray in the name of Jesus, zingine zisimamishwe until mine is done in the mighty name of Jesus. I pray for you today, may your position not be taken away in the name of Jesus Christ. Hakuna uchungu mwingine kama kujua ni mimi nilistahili kuwa hapo, lakini mwingine alikuja akaingia. Tazama jamaa ambaye ni mgonjwa in John chapter number 5, maandiko inasemaje? Jamaa anaambia Yesu, nimekaa hapa muda mrefu sana, na wakati tunaenda kuingia mwingine anaruka mbele yangu, my place is taken. I'm talking to people today ambao pengine hata ungekuwa mbali, but your place was taken. It is a demonic weapon. It is a satanic weapon to discourage you. Yani unakuja kujua it is me was supposed to be, ah my God, it is me was supposed to be in that house. It is me was supposed to be driving that car. It is me was supposed to be in that church. It is me was supposed to be there. Lakini shetani huinua vitu katikati vya kukukatizia safari yako mahali ulistahili kufika. Unakuta sio kwamba hiyo mahali iko vacant. I'm not saying that place is vacant. It is that somebody else has taken the place. Ah my God, what a pain to know that this was supposed to be my place, but somebody somewhere, kulingana na mambo niliyokuwa nayo, pengine nilichelewa, pengine sikuelewa, pengine sikujua, but somebody all of a sudden has come and taken my place. I pray for you listening to me today. May your place not be taken by another. In the mighty name of Jesus Christ, I say may your place not be taken by another. Wakati Judas alisaliti Yesu akafa, in Acts chapter number 1, maandiko inasema ya kwamba mitume walikutana wakaanza kuulizana, sasa kutakuwaje? Maana mmoja wetu aliondoka. And they quoted a scripture in Psalms ambayo inasema kuna nafasi ambayo ilikuwa ichukuliwe na mwingine. Yani Judas, baada ya mambo yote uliyoyafanya, yani Judas baada ya kuishi kama na Petro mkakula meza moja na Peter, yani Judas baada ya kutembea na Peter, baada ya kutembea na akina James, baada ya kutembea na Yohana, baada ya kutembea na Andrew, yani wewe Judas, wengine wakimalizia kwa utukufu, Judas nafasi yako inachukuliwa, wewe unaishia kujinyonga. I pray for somebody listening to me today, may your place not be taken by another. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for you again. May your place not be taken by another. Yani unaenda kutafuta nyumba ya biashara, ndio unaambiwa danda, hii nyumba imechukuliwa tu saa hii. Yani unaniambia pastor, pastor, nilikuwa hata nimeona katika maono ya kwamba kuna nyumba mahali, na nilipofika pale nikaambiwa, yani ulichelewa tu kidogo, yaani dakika kidogo tu, kumbe kuna mwingine ameruka. Yule jamaa anaambia Yesu, oh Jesus, oh Jesus, when it is my turn, mtu mwingine anakuja anaruka mbele yangu. Ni watu wangapi nazungumzia siku ya leo? Ambia askofu, oh, nisaidiwe leo, nisaidiwe leo, nafasi yangu isichukuliwe. Kuna mahali ukiangalia, even in the spiritual realm, you know this is my time. Unajua kwa hakika this is my position, lakini kuna roho mwingine tu ni fair, unakosa ya kuattend hiyo interview, kumbe ndio ilikuwa yako. Mwingine unachanganyikiwa, unafika mahali unaulizwa swali linakuchanganya, na ni mambo ambayo unayoyajua. Hata ukitoka kwa ile interview mwenyewe unaanza kuuliza, na ni nini hii sasa ilikuwa inanishinda hapa? Kwa sababu ni roho uinuka ya kufanya uwe replaced. I pray for somebody in the name of Jesus, thou shalt not be replaced in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba Mungu atupatie neema ambayo ilikuwa na Yusufu baada ya kuambia Farao mambo ambayo inaenda kutendeka Misri. Joseph aliambia Farao, kile unahitaji kufanya ni utafute mtu mwenye hekima, utafute mtu ambaye anaweza, ni mtu ambaye anaweza kushikilia haya mambo na kushikilia neno hili ili kwamba kusiwe na shinda Misri na watu wasife njaa. Farao alimwambia namna gani? Tutapata wapi mtu mwingine kama wewe? Tutapata wapi mtu mwingine kama wewe? Mimi nakuombea, may you never be replaced. May you never be replaced. May you never cry the cry of Rachel, ya kwamba nimekaa hapa nimengojea huyu jamaa aliniahidi atanioa, but when we are just about to marry, Leah is taken in my place. Oh my Father, my God, when just the night has come, Leah is taken in my place. I pray for you today, may nobody take your place. Let this be your prayer tonight. Let this be your prayer today. Wacha iwe kilio yako mpendwa. May my place never be taken by another. Kwani unafikiria hasira ya shetani inatokanga wapi? Maandiko inatuambia ya kwamba the devil was created with the instrument of praise, na vyombo ndani yake. Alikuwa muongoza sifa mbinguni, alikuwa anafunika madhabahu ya mbingu na utukufu wa ibada in worship. Lakini maandiko inasema, yani siku moja tu karoho tu kalitembea. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, karoho kasitembee kawezao kukufanya mwingine akachukuliwa kwa nafasi yako. Oh my God. Ni wangapi uko you are about to lose your position, ipeano kwa mwingine kwa sababu ya hasira? Yaani ni nani huyu unazungumzia siku ya leo? Uko karibu tu nafasi yako ipeano kwa mwingine kwa sababu ya uvivu. Nani huyu unazungumzia siku ya leo? Nafasi yako iko karibu kupeanwa kwa mwingine kwa sababu tu ya makosa uliyoyafanya moja. Yaani wewe hauwezi kuomba msamaha. Oh my Father, my God, I pray for somebody today. Chochote ambacho kinaweza kufanya uwe replaced, I pray in Jesus' name, may you deal with it in the name of the Lord. May you deal with it in the name of the Lord. May you deal with it in the name of the Lord. I pray in the name of Jesus. Kilichompata Rachel kisikupate. Nasema kilichopata Rachel kisikupate, my sister, in the mighty name of Jesus Christ. Yani this promotion was yours, lakini ulikosea tu kakitu kamoja, yani ulikosea tu certificate moja. Ndio ulisahau kwa nyumba hii kamoja, hii ndio nilisahau. Unatoka pale ukisema ya. Yani ni certificate tu ya form 4 umebeba mpaka za PhD. Unapofika pale unaambiwa, "Where is your form 4 certificate?" Unasema ya, kwani nilisahau aje? Unaambiwa na si tulikuandikia requirements, si ukikuja ulikuwa unajua requirements. Unasema kabisa kabisa, nilisoma, mimi nilisoma hizi zote, I just don't know what happened. Somebody else is taken in your place. I want to show the way the devil works. Atakufanya usahau kitu kimoja, atakufanya tu ufanye makosa moja, kumbe hiyo ndio mkubwa uchukia na moyo wake wote, aseme hii hata apology sitaki. Unauliza na wengine si wanaishi huku kufanya makosa mengi, kumbe ile ulifanya ndio haitakikani. Yani ni kama treason ndio umefanya hapo, hakuna kusamehewa. Na kuombea Mungu kwa jina la Yesu, mpendwa, may your place not be taken by another. I say may your place not be taken by another. I pray for you in the name of Jesus. Yani umekaa pale unatazama ile mahali, unaangalia ile nyumba, una time ile siku mtu atahama ili uingie. Ukifika pale kwa agent anakuambia hii nyumba imechukuliwa tu some 5 minutes ago.
Replacement. I pray for you today in the name of Jesus. Yani Joseph anaambia baba yake, look at this, anaambia baba yake, baba umekosea, baba umekosea, baba umekosea. Anajaribu kubadilisha mikono ya baba, anashika mkono wa baba arudishe mahali ambapo unastahili kuwa. Yakobo anasema, I know my son, I know, I know, I know. We never know why this happened. We never know what Manasseh ever did. Hatujui ni kwa nini, why Manasseh alinyang'anywa nafasi yake ya firstborn. There must have been a reason somewhere. Reuben alikuwa firstborn wa Jacob. Tunajua ni kwa nini hakupewa haki za firstborn. The Bible says he went on the bed of his father. Oh my God. Na baba yake akamwambia Reuben, you will be unstable. Tunajua kile kilisababisha Reuben anyang'anywe the rights of a firstborn. Tunajua kile kilifanya Esau anyang'anywe the rights of a firstborn. Aliuza urithi wake as a firstborn kwa bakuli moja ya supu ya ndengu. Esau, tunajua yako ilipotelea wapi. Esau, tunajua ni nini ulifanya ili kwamba wewe unyang'anywe nafasi yako ya firstborn. Lakini Manase hatujaambiwa. Hatujui ni nini Manase alifanya. Kwani Manase amefanya makosa gani? Najua kuna mtu ananiambia, askofu, mimi hata sielewi why are things happening the way they are happening. Ni nini hii inafanya? Kwani ni nini nilifanya? Manase pengine anaangalia, ama pengine Manase alikuwa anajua akanyamaza, lakini Joseph baba yao anashindwa kuona what is happening here. Unajua kuna watu huwa tunaangalia, kuna watu huwa tunaangalia mpaka tunauliza Mungu, huyu mtu anatesekea nini sasa? Yaani kuna mtu hata ukiombea unaomba kwa uchungu, unauliza my God, kwani huyu mtu alifanya nini? Kwani huyu mtu anapitia hii mambo Mungu? Kwani what did this person ever do? Na kuna mambo ambayo hata hatuambiwi. Maandiko inasema kuna mambo ya siri ambayo ni ya Mungu. Lakini kuna watu hata kama mchungaji naangalia hivi nauliza Mungu, Mungu hata kama kwani huyu mtu alifanya nini? Yaani hii mambo anayopitia ukimuona unaona this person is right, huyu mtu ako sawa. Ukiangalia bidii yake, ukiangalia kujitolea kwake, ukiangalia matoleo, ukiangalia kila kitu unauliza Mungu, kwani huyu dada alifanya nini? Ya kwamba hii mambo anayoyapitia iondo, kwani alifanya nini? Kwani alifanya nini? Hii ndio tunauliza Manase, Manase, kwani Manase alifanya nini? Ya kwamba badala ya kupewa haki za mzaliwa wa kwanza, ule second born ndiye anabarikiwa. Mpendwa, ndio sababu na kuambia leo, kaa macho my sister, kaa macho my brother, ya kwamba shetani asipate nafasi ya kukufanya ubadilishiwe nafasi yako, ya kwamba shetani asipate nafasi. Usifungue kamlango dada yangu. Mwingine ni kaushauri kidogo tu ulikosea, just a small advice. Yani mtu amekuita akakwambia, my sister, my brother, I advise you usifanye hii biashara. Unaweza fanya hii biashara na upoteze pesa yako yote. Unafika pale unasema, ah, wachana na hiyo story. Ah, wachana. Unaingia kwa ile deal, my brother, unaporwa. Yani kila kitu inaisha. Unaanza, sisi tunakuhurumia huku tunauliza, kwani huyu ndugu alifanya nini? Yani amefilisika hivyo tu haraka, kwani alifanya nini? Kumbe kuna vizuizi, kuna mambo shetani aliweka kwa barabara yako, kuna mtego shetani alikuwekea mahali. Ndio maana na kuombea leo, mara ya kwanza macho yako ifunguke, mara ya pili macho yako ifunguke, na mara ya tatu macho yako ifunguke, ya kwamba kila mtego shetani ameweka ili autumie kukupandilishia baraka zako, hiyo mtego utauona. As Proverbs 1:17 the Bible said, kama vile mtego ukiwekwa kwa ndege anayeuona ni kazi ya bure, na kuombea kwa jina la Yesu, kila mtego shetani ameweka kwa njia yako ili akubadilishie baraka zako, ili kile kilikuwa ni chako kipewe mwingine, ili nafasi iliyokuwa yako ichukuliwe na mwingine. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, kila mtego shetani Ameweka uteguke leo in the mighty name of Jesus. Nasema na kuombea leo, kila mtego shetani ameweka ili kwamba akubadilishie baraka zako uteguke leo in the mighty name of Jesus. Kila mtego shetani ameweka ili ile siku unangojewa mahali ukutwe ya kwamba hauko, ile mtego iteguke leo. Kila mtego shetani amekuwekea ili mahali unangojewa ukute ya kwamba haujafika, ile mtego iteguke leo in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho shetani anaweza kufanya ili ukose kibali, naomba kwa jina la Yesu utakionea mbali, kama vile wacheza mpira husema nimekuonea 18. Mimi nakuombea leo kwa jina la Yesu, hayo maroho ya shetani uyaonee 18 in the name of Jesus Christ. Huyo mtu aliyetumwa na shetani ili kwamba atatize maisha yako, ili nafasi yako ichukuliwe, I pray in the name of Jesus, utamuonea mbali katika jina la Yesu. Huyo aliyekuja kudivert mawazo yako yaondoke mahali unaelekea, I pray in the name of Jesus, may your eyes open and you shall see them. You shall see them. You shall run away. You shall keep them off in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote aliyetumwa kudivert focus yako kutoka mahali Mungu anakuelekeza ili kwamba apate nafasi, shetani apate nafasi ya kukubadilishia nafasi yako, ninakuombea kwa jina la Yesu, uwaonee 18 kwa jina la Yesu aliye hai. Haiwezekani danda ya kwamba siku zote haujagonjeka, ati ile siku unastahili kwenda interview ndio unagonjeka. It's a weapon of the devil ili kwamba ahakikishe nafasi yako imechukuliwa. We pray for our children. Tunakataa watoto kugonjeka siku ya mtihani. Yaani mtoto amesoma miaka yote, amekaa shule miaka yote, saa hii tu ako karibu kuanza KCSE mwaka huu ndio anaanza kukuambia mam, mimi hata ninasoma naanza kuumwa na kichwa. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani mtoto amekaa shule miaka yote, saa ile tu anaenda kumalizia ili nafasi yake university ichukuliwe na mwingine. Shetani ndiye analeta maumivu, anakuambia mam, mimi hata siwezi amka siku hizi asubuhi, mimi nikiamuka ninakohoa, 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 na ni shetani analeta kukohoa ili asiamke kusoma. Mimi nasema kwa jina la Yesu, nafasi zetu hazitachukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote shetani anatumia ili tubadilishiwe nafasi zetu, tunasema leo in the mighty name of Jesus, my place will not be taken away. Hata mimi mhubiri ninasema nafasi yangu katika ufalme wa Mungu, nafasi yangu Nanyuki haitachukuliwa. Nafasi yangu katika ufalme haitachukuliwa. Kile Mungu alikusudia niwe ndicho nitakachokuwa in the mighty name of the Lord. Mahali Mungu alikusudia nifike, nasema ni mimi nitafika hapo in the name of Jesus. Ayubu in Job chapter 19:26 alisema macho yangu hii, macho yangu hii, baada ya vitu zote kuisha, baada ya mwili wangu kuisha, macho yangu hii yenyewe hii ndio itamuona mkombozi wangu uso kwa uso. Mimi nasema kwa jina la Yesu, mahali Mungu alikusudia uende, macho yako ndiyo itaona ukiingia hapo, katika jina la Yesu. Hatutajitia moyo tukisema unajua, hata kama sikuweza mtoto wangu. Mtoto wako ako na nafasi yake na wewe uko na nafasi yako. Nasema mtoto wako ako na nafasi yake na wewe uko na nafasi yako. Macho yako mwenyewe yaone utukufu wa Mungu, macho yako mwenyewe yaone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. I pray for you today in the name of Jesus. May your place never be taken. I pray again and again, may your place never be taken. Mbinu zozote shetani anaweza kujaribu kutumia ili kwamba nafasi yako ichukuliwe. Kijana hawezi kuishi kucheza mpira ati ile siku mnaenda nationals, ai, ati ndio unaamka kidole moja imeumia. It's a trick of the devil that your place be taken, That your place be taken, that your place be taken. Hawezi kuingia when it is the D-Day, ndio mambo inatokea, unaambiwa wacha substitute, leo ndio anakuja kucheza. Oh my God, have you seen play people ambao wanafanya mazoezi ya football, wanafanya mazoezi miaka yote wakijua ya kwamba World Cup mimi ndio nitaenda kushine pale. Mashabiki wanakaa wanasema nangojea mtu wangu. Unasikia ati fulani hakuweza kucheza kwa sababu one week before the World Cup began alipata majeraha. Hey, sasa yule ambaye ni substitute ndiye atakuja kucheza kwa niaba yake. Mimi nakataa kwa jina la Yesu watu kula kwa niaba yangu. I refuse in the name of the Lord kuiambiango kwa niaba, kutumananga niambiango kwa niaba ya askofu fulani fulani amekuja, kwa niaba ya fulani amekuja, kwa niaba. Hii roho ya kwa niaba tunaikataa kwa jina la Yesu, in the name of the Lord. Yaani watu wanakaa wanasema tungekuwa na harusi ya fulani, lakini haina shinda, bandara ya fulani ni harusi ya fulani tuko nayo mwaka huu. Na kuombea kwa jina la Yesu, may your place not be taken.